Chomoza jua, jua limezama jua. Oh, machweo. Oh, machweo.
What's up, my people? This is Witness Kibonge Mwepesi. Now you're watching OCHUNESS General,
General. And this is Ochu Sheggy.
the digital bushman, Tarzan, wanyama wanaishi nao.
Oh yeah.
Niko vizuri, niko vizuri, sijakaa mbali sana na what we are saying and tunashukuru sana kwa comments zenu kwenye pages zetu tunaona, lakini pia leo hii tunahama kidogo na najua mmependa zile topics kwa ajili ya masuala ya afya.
Yeah.
You like this plastic surgery stuff na nini. But we are continuing kuangalia pia na other areas. We'll be back kwa sababu maeneo ni mengi sana, lakini hatukutaka tu kuwa tunazungumzia just one topic. I know there are many topics and all of you are interested. Today we are going to talk about birthdays. Mbona?
Ah, twende kazi.
Jambo la kwanza kabisa ambalo nataka ni waelimishe watu au nielimishe umma. Kuna kitu ambacho wengi hawakijui. Unajua hawajuagi kuhesabu mwaka. Kwa mfano kama wewe umezaliwa 1982, ukiulizwa leo una miaka mingapi, utasema leo hii mimi nina miaka 41. Umeelewa? Wakati kumbe ukizaliwa 1982, maana yake wewe leo hii utakuwa na miaka 40. Sijui unanielewa? I'm just trying to say.
Yaani emu
Nachokiongelea hivi kwamba kwa nini nikiulizwa mwaka nitaenda moja kwa moja, tuseme wewe umezaliwa 1982, alafu unaenda kutoa 2023 unaonekana una 41. Lakini in an actual sense ni kwamba wewe una miaka 40. Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa 82, 83 ndo ulikuwa na mwaka mmoja,
Mwezi ule na tarehe ile ikifika ndio utatimiza mwaka mmoja.
mwezi ule ule na tarehe ile ile ikifika. Yes. Lakini watu wengi huwa wanahesabu kwa kukosea. Anasema ya kwamba kama ikifika mwaka huu anapiga tu mahesabu, anatoa ule mwaka aliozaliwa, amemaliza, anasema mimi nimezaliwa nina miaka hii. Kwa hiyo nilikuwa nataka
Kwa hiyo unatakaje? Unataka kuniambia kwamba kwenye mwaka ambao nimekuwa nikijipigia nipunguze mmoja pale?
ukijipigia punguza mmoja, kwa sababu pale najua kilomita
Basi under 18 mimi.
I in my foot. So hiyo ndo nilikuwa nataka kuongelea. Ni sawa hata kwenye kodi ya nyumba. Kama
Lakini kweli kuna watu wana kaunti.
ni wengi, mimi mwenyewe nikiwemo, of course.
Okay, ina make sense, lakini kwamba okay. Lakini kwamba umezaliwa 2000
Yeah.
tarehe 22,
Ndio, Januari.
2021 tarehe 22 ndio utakuwa umetimiza mwaka mmoja, ila tunaanza kuhesabu mwaka ule ule uliozaliwa.
Yes. Mwaka ule ule uliozaliwa. Yeah.
Ina make sense.
Umeona eh? Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu anajiongezea miaka pasi kuwa anafahamu amejiongezea miaka binafsi. Lakini pia it's the same as anniversary. Anniversary kwa nini wana count this nani kiuhalisia ni kama jinsi ilivyo. Now nataka kwa sababu hili ni jambo ambalo nilikutana nalo na ni kwa daktari mmoja hivi ndo akaniambia bwana wewe
Wewe uliwaza nini kwanza? Yaani wa binadamu wanawake bwana, mnatafutaga namna ya kujipunguza punguza tu, yani
amna, kwani nimetafuta namna ya kujipunguza jamani, those are facts. Yeah, so kuna mimi nataka nizungumzie hizi happy birthday to me, and what do you think about birthdays? Yani birthday surprise, birthday sijui nini, yani vile.
something special.
Yeah.
Yaani kama mtu anasherehekea birthday yake, ule mfanano wa siku yake ya kuzaliwa, ubaya uko wapi? Mimi kitu ambacho sikitaki kwenye birthdays,
Yeah. Yeah.
I thought kwamba ile siku yako ya kuzaliwa, ndugu, jamaa, marafiki, family wanapaswa kukuandalia Kama ni party au kukuletea tu zawadi, sio lazima party, zawadi au kukuishi tu kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Lakini sasa hawa ndugu zetu sisi, marafiki zetu na jamaa, siku ya birthday, wewe keki wapi?
Bwana bwana. Yeah. Umeona unakuuliza.
Yeye anaulizia tena, mimi ninayezaliwa nitoboke aje kula.
Tatizo ndo linapoanzia.
Yaani sasa
Mpaka unaanza kwa mtoto kazaliwa leo anaanza kupiga nani?
katika vitu vina kuna mifumo tunaikopi afu tunashindwa kuielewa. Wenzetu birthdays zile siku marafiki wanapeleka vizawadi au wanamuishi na nini na nini na nini.
Yeah.
Ni aibu kumuulizia mzaliwa yule mtoto aliyezaliwa keki wapi,
Tatizo.
ili wewe uende ukale. Na mbaya zaidi, tumekuwa na mifumo ya kujinunulia hizo keki zetu, na wamba habebi hata juisi ya miwa.
Tatizo. Alafu anajisurprise mwenyewe. Kuna deki.
Anakuja kama ni kuufinya anaufinya, na mziki anacheza
Na zawadi hakuna.
na anaamsha.
Na sasa huyo sasa so huyo si afadhali bwana, magoma yapo.
Ah, bwana ilikuwa noma mwanangu, tulilewa. Da.
Yeah, so lakini pia mbali na hiyo mimi nataka ni support, lakini pia mimi bwana kiukweli kabisa.
Usapoti nini? Usapoti watu kuja kuufinya na kuja kula keki tu afu wasepe.
Nasema nina support. Ah, no, no, no. I don't support that. Nataka uni surprise na nini na nini, yani ile siku yangu ya kuzaliwa.
Ah, okay.
Lakini nachotaka kukiongelea mimi ambacho sikipendi kabisa, yani kama ni rafiki yangu ujue kabisa ukifanya hivyo ni unanikera. Siku moja kabla ya birthday ya mtu anatengeneza picha, alafu anaandika "Happy birthday to me", alafu anakwambia kesho ni birthday yangu, nipost. I'm like, oh? Sijui unanielewa.
Okay. Mimi
Yeah, lakini pia I'm like, why should I post you? I'm supposed to feel like I need to post you ama to wish you happy birthday mimi mwenyewe. Kwa nini unitumie picha kuniambia? Alafu mbaya zaidi ambacho wengi hawajakiona ni kwamba mimi nikikupost wewe kwenye page yangu imeandikwa "Happy birthday to me", and mimi sio muhusika, ni wewe.
anakupa na caption kwa kifupi.
Anakupa na caption, na sio caption tu, inapigwa kabisa pale chapa kwenye nani.
Wewe post hiyo. Mwingine ananuna hujampost.
So these are the things ambazo unajua mimi naangalia nakuta kabisa baada ya kuongea.
Acha hiyo, anakutumia alafu yani umeamka hajakutumia bado bango lake. Umeamka umeona ni birthday ya mwanangu leo, umeamua kumuingilia kwenye simu, sawa, ukamuish bwana happy birthday. Umeposti Insta.
Umeona? So matokeo yake inakuwa tena haina hata ile yani yeye kama hujampost.
Au anakwambia sikiliza, achana na hiyo, na kutumia sasa hivi picha.
Wanaenda kufanya na photoshoot kwa ajili ya kujiwish birthday, which is not so bad, but why should you lazimisha ring mimi kujiwish?
Kujiwish sio dhambi, kujitakia heri.
Sio dhambi, sawa?
Lakini kwa nini uniambie? Yani okay, mfano ni birthday ya bibi yako.
Yeah.
Hawa ni wengine wanaonikata kule kijijini, bibi hana smartphone, sawa bwana, bibi ana kiswaswadu chake, na pengine ungempigia simu ukamwambia happy birthday na nini.
Of course. Yeah.
Mimi nina asilimia tuseme tu nina ushahidi wa washikaji kadhaa ambao wameshawawish mabibi zao Instagram, alafu hajampigia bibi yake simu kumwish kwamba bibi happy birthday.
Bibi yangu akinyagusa huko nani, unaambia hata ukiwa nani happy birthday, unaambia bibi sema happy birthday, birthday. Jo birthday what?
Issue tunatakaga tuonekane
Mabibi zetu na .com.
tunajali. In actual sense hakuna cha kujali wala nini, tunataka tu show off, uonekane nampenda bibi yangu na nini nini.
It's just a show, yeah.
Mi bibi yangu kama kwanza hata birthday yake mi sijui kwanza.
Which is not.
Okay, sikukuwa kwenye utamaduni ambao tulikuwa tuna hayo mambo ya kusherehekea birthdays. Mi for the first time party ile birthday party ya kwanza kwenye maisha yangu ni wewe uliwahi kuiandaa, yani tangu utoto wangu hatukuwa na hayo mambo sisi kwetu.
Na Surprise party.
Alafu na ndio maana hata wakija washikaji, mtu anakuta umesahau kumuishi, ananiona huyu jamaa naye namna gani.
Anaona fresh.
Mimi sijakuwa katika hiyo yani kwangu birthday wewe uniwish sawa, usiponiwish alafu kwa nini lazimishe?
Napenda kuizungumzia kwa utaratibu zaidi Surprise birthday ambayo nilimfanyia. Unajua umeizungumzia kwa udogo sana, yani kwamba ilikuwa it's my first. Nataka niongelee birthday surprise yenyewe ilivyokuwa. Umeelewa?
Tunazungumzia birthday au birthday yangu?
Asubiri, sasa ndo birthday. Sasa I'm just trying to put it like how, yani kwamba kuonesha mfano.
Ile ilikuwa ni kinani tu kimepita, unataka kuigeuza mada.
Subiri, unaona eh? Kwa hiyo tunaendelea kwamba kwa mfano kama nilichokuwa nimekifanya mimi, umeona?
Hey, by the way bana, alinipiga na keki moja hiyo iliandaliwa na mpishi wa nani yule?
Chef, unajua wale usilete mambo ya mpishi, ujue mpishi anaweza kawa mtu yoyote.
Wa ubalozini yule alikuwa yule.
Yule ni chef wa balozi wa ubalozi wa Marekani. Alikuwa rafiki yangu.
Sasa tofauti si lugha tu, si mpishi tu.
Mke wake ndo alikuwa nani kwa yule, nakumbuka His Excellency Leinhard, something like that. So
Oya noma hiyo. Alafu unipigie tu, oya keki wapi? Oya keki imetoka ubalozini, acha ujinga.
ile keki kwa kweli ndio, japo aliniruhusu nimtumie mpishi wake, nilitoboka. Ila that was one of the best cakes ever. Na sasa hivi nafikiri nitatafuta, labda nitaweza kumpata yule jamaa. Kwa kweli saluti nyingi sana, that was the best cake. Ile keki inaenda na kinywaji chochote. Kinywaji chochote kile, hata kilevi unanywea. So yeah, tunarudi kwenye hiyo sasa.
Okay, turudi kwenye nani? Ehe.
What happened ni kwamba kwa kuthibitisha kwamba yeye hana utaratibu wa birthdays, nilimwambia kwamba kesho tunatoka out na nini na vitu kama hivyo. He didn't know anything, so I went and I surprised him. Kulikuwa kuna ndugu zangu pale, marafiki kadhaa tu with the cake. It was fun. Mimi sikujua ya kwamba kumbe it was the first birthday party ya kwake, a surprise tuseme, na alikuwa hana utamaduni huo.
Yeah.
Isipokuwa kaka zangu, kwa nini kila mnapokuwa na demu mpya, kwa nini mnasemaga kwamba birthday yenu kesho kutwa?
Unamzungumzia nani sasa? Mbona umeunganisha na story yangu?
Sasa ndo tuelezee, maana inawezekana pia ikawa ni sababu.
Sasa watu wanaweza wakaona bado unanizungumzia mimi.
Sasa we si ndo unabidi sasa ndo uongoze kwamba bwana inakuwaje, kwa nini?
Sema kwa mabachela, yani yule mtu ambaye anakuaga na zile bebe za kupita pita za draft tunaita.
Sawa.
Sawa. Zawadi ni nzuri, hamna mtu anachukiaga zawadi.
Kwa nini sasa mnadanganya?
Kwa hiyo huyu hapa Mariamu nampa tarehe 29, Mwajuma tarehe 10, Sofia 15, Zuena kamata ya kwako tarehe 2.
Mnadanganya. Sasa
Alafu ziweke pembeni, yani hazisahauliki hizo. Wewe unaweza ukajikuta yani kwa mwaka unazaliwa mara 10.
Sasa ndugu mtazamaji wa kipindi cha OCHUNESS General, mtakuwa mshajua kwamba kwa nini alikuwa hana utaratibu wa kufanya parties na alianza kufanya utaratibu wa kufanya
Nifanye party mpige picha alafu wakiona.
So that is that.
Kwa hiyo kumbe umezaliwa jana.
Wewe wiki iliyopita si nilikuletea zawadi. Matokeo yake yanakuwa yameishia hapo.
Wewe vipi wewe?
So tulitaka kuzungumzia kuhusiana na birthdays. Okay, fine. You can have your birthday, sio kitu kibaya. Unaweza uka celebrate whatever you want. Unaweza ukaamua kwenda zako. Unajua Tanzania sisi tuna maeneo mbalimbali na ni mengi sana ambayo mtu unaweza ukaenda uka have fun. Wakati mwingine mtu anaona kama akitoka mpaka nje ya nchi ndo anaweza akaenda kula bata.
No. Usimchagulie mtu jinsi ya kusherekea.
No,
Mimi kitu ambacho naweza nikasema, una pesa ya kusherekea, sherekea.
no, I'm just trying.
Huna pesa, enjoy tu siku yako kwa namna yoyote Mungu alivyokuja.
There are a lot of things. There are a lot of things you can do.
Mimi zimepita birthdays kibao ambazo hata kukumbuka nilikuwa sikumbuki kiukweli. Yaani nimekuwa hivyo.
Kwa mfumo huo utakumbukaje wakati kila mtu unamwambia birthday tarehe yake? Umeona?
Sasa hayo si hayo yalishapita, huo ujana.
Kwa hiyo ndugu my exes, peke yangu ndo najua birthday yake lini. Mmeula wachuya kwa mfano kuchagua. Oh, nini kwani uongo? Yeah, so this is Witness Kibonge Mwepesi. Mmetoka kutazama OCHUNESS General na this is
Ochushegi the digital bushman Tarzan, wanyama naishi nao.
birthday yake ni tarehe 28 June, kwa hiyo
Ai, mwezi huu bwana.
asiwaambie chochote kile kingine.
Mimi kama mimi.
Balaa tupu. Yeah, so gari gani?
Wenzio wanapiga na gari.
Maigizo tu hayo, mnarudisha showroom, msinitanie.
Fanya tu.
Gari la wapi?
Yaani umeenda sana, tutaenda sehemu out ambayo tutaenda nani, tutatoka tutaenda out ambako na mimi nitakuwemo humo na nitaenjoy pia.
Alafu utaniambia umelitoa wapi? We.
Tutaleta hayo mambo.
Mpaka nikumbuke.
Unaona. So we'll see each other next time. See you when you see me. If you don't see me, that means you have optical problems. Unanipata kama kawaida kwenye mitandao ya kijamii, unanipata kama Witness Kibonge Mwepesi, witness.kibonge mwepesi. I'm zinging out and this man is the digital.
Ochushegi on Instagram, on TikTok, whatever.
Yeah. It's Ochushegi. And we are OCHUNESS General. Msijali, tutafungua hiyo page yenu mnaoitaka kama we want the page ya OCHUNESS General tuwe tuna generalize.
Oh.
Yes. Yeah, so tutaangalia ili tuweze kuifungua, tutakuwa tunajimwaya mwaya, lakini
Jamani, kwamba hawataki kunifuata kwa Ochushegi. Hataki hata kuniongezea namba zile.
what
Ha.
watu wamelamba namba ndio hayo mambo. Okay, fine. So see you next time when you see us. Mwah. We love you all.